Movie inaanza na Eva akiwa anaamka baada ya kusikia makelele ya majambazi waliokuwa wanavamia nyumbani kwao, na hao majambazi walikuwa wakijaribu kumuua baba yake, na babake Eva alikuwa ni miongoni mwa wapiganaji maarufu sana na mkuu wa genge la majambazi. Katika miaka 15 tu Eva alikuwa ni jasiri sana, akachukua kisu na kwenda nacho kupambana na majambazi bwana. Lakini ile anakaribia tu wale majambazi wakamuua baba yake, na baba yake alijua kabisa kwamba hii siku kuna siku itatokea ya yeye kufa, na alikuwa amempa mafunzo magumu ya kivita Eva tangia akiwa mdogo. Eva akachukua mashine bwana, akawatungua majambazi wote pale pale, yani wote, hamna aliyebaki. Basi miaka 15 baadaye sasa Eva akiwa kwenye siku yake ya harusi, na kipindi hicho alikuwa ametoka rehab kwa sababu ya matumizi ya madawa nini, na alikuwa amekutana na Derek ambaye anakwenda kumuoa na kuwa mumewe. Babake Derek alimwambia Derek kwamba kwa nini usiachane na Eva, nakupa warning ya mwisho, kwa sababu Eva ni mtumiaji wa madawa na familia yake imekuwa ikifanya mambo ya ajabu sana kwa miaka mingi. Lakini jamaa kumsikiliza babake hata kidogo. Baadaye akaja mchungaji akawafungisha ndoa nini, na wakaamua kwenda Spain kwa ajili ya honeymoon. Wakaenda kuishi kwenye nyumba ambayo Derek alikuwa amekulia, yani nyumba fulani hivi la kitajiri lipo karibu na bahari. Walipofika huko walifanya mambo mengi sana ni ya kufurahia, yani wakala mzigo, wakafanya na mambo mengine mengine kibao. Kikubwa walikuwa wana enjoy tu maisha pale, unajua. Siku moja sasa wakiwa wameenda restaurant, unajua wameenda kupiga piga misosi ya maana nini, jamaa akasema ngoja niende msalani mara moja narudi. Akati Eva amekaa peke yake, akatokea dogo mmoja anaitwa Meni. Meni akaja pale na kuanza kumwambia, ah, wewe ni mzuri sana na nini, natamani nikujue zaidi. Lakini Eva akamwambia nimekuja kwenye honeymoon, mimi niko na mume wangu. Lakini muda huo wakati anaendelea kuongea akatokea Derek na kujitambulisha pale nini, lakini Meni akaambia kwamba mimi naomba niwaonyeshe mazingira ya hiki kisiwa kwa sababu mimi ndo kontawa wa hichi kisiwa. Dogo akamwambia na usiku huu naomba niwapeleke kwenye klabu moja matata balaa. Mwanaume akasita sita, lakini Eva akasema mimi naenda, twenzetu mume wangu. Baada ya kumshawishi Derek akakubali, wakaenda club bwana. Walienjoy sana yani, Wakapiga sana mziki pale wa maana. Lakini wakati wanaendelea kucheza kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Big Biz. Alikuwa ni miongoni mwa majambazi wakubwa sana maeneo yale. Na jamaa alivyomuona Eva akamtamani sana yani. Basi jamaa akatuma miongoni mwa wanawake wake pale waliomzunguka, akamtuma wamteke Derek ili wacheze naye pale ili yeye apate chance ya kwenda kuongea na Eva bwana. Alivyosogelea kwa Eva sasa, Eva akamwambia hapana, niache mimi. Akamchukua mumewe bwana na kukaa naye pembeni, anamwambia hebu niache mimi, ni mke wa mtu. Jamaa akamwambia ninachohitaji tu mimi ni kucheza na wewe. Lakini Eva akakataa kabisa. Jamaa akakasirika sana na watu walikuwa wanamuogopa sana maeneo yale bwana. Lakini Mini ikabidi atokee na kumuelezea kwamba huyu ni Eva na Derek, ni marafiki zangu na mimi ndo nimewaleta hapa. Lakini jamaa halikusikia bwana. Kwa hasira likamtandika ngumi moja Derek bwana. Alivyoona Eva sasa, mizimu ya kwao ikamuinuka bwana. Oya, udemu akaanza kuwatembezea kichapo rafiki yangu. Akaanza kumtandika mmoja baada ya mwingine, kawapiga walinzi wake wote, yani kawachakaza vibaya vibaya, yani hakuna aliyebaki. Aliwatandika, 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 aliwatandika. Sasa muda huo mmiliki wa klabu Silvio alikuwa anaangalia kwenye CCTV bwana kinachoendelea mle ndani. Basi Mini akatokea akawachukua na kuwaingiza kwenye gari yake na kusepa nao bwana. Silvio akatoka kule na kuja kuonana na Bizi na kumwambia acha kuzingua, usilete ugomvi kwenye klabu yangu, acha watu wa enjoy, hawa ni wageni, wakija hapa unawaacha wana enjoy. Wakiwa njiani sasa wanarudi, Mini akamwambia kwamba oya Eva, wewe ni balaa, ule mkono uliotandika pale sijai kuona ukitandikwa hapa hata siku moja. Lakini pia akamwambia Bizi ni mtu hatari sana na ni kiongozi wa genge moja la uhalifu kubwa sana, na kila mtu anamuogopa, hadi polisi wanamuogopa, na inawezekana akaja kuja kuwasumbua. Asubuhi iliyofuata sasa wakagonga mlango kwa nguvu sana. Eva na mumewe wakatoka bwana kuja kuangalia, kumbe ni Mani bwana. Meni akawaambia kwamba mnatakiwa muondoke haraka muwezavyo, kwa sababu Bizi na kundi lake wako njiani wanakuja huku, lengo lao kuja kuwaua. Eva na Derek walichanganyikiwa sana muda ule, hawakujua nini wafanye. Lakini dogo akacheka bwana na kuambia nawadanganya bwana. Akaambia hebu twenzetu kwenye zipline. Baadaye akaanza yeye Mini bwana, aka zipline wewe mpaka mwisho. Baadaye akaenda Eva. Eva akaenda moja kwa moja naye mpaka mwisho. Alikuwa anaogopa lakini akafika mwisho kabisa. Baadaye akaja Derek bwana. Derek akaanza kujirekodi yani mpaka anafika mwisho yeye anajirekodi tu, anafurahia maisha bwana. Lakini Meni akawachukua na kuwapeleka kwenye zipline nyingine ambayo ilikuwa ni ndefu zaidi ya ile bwana, ambayo urefu wake ulikuwa ni karibia kilomita 1 aise. Eva aliogopa sana, lakini Derek akasema mimi naenda bwana, ngoja ni test hii kitu. Kama kawaida akatangulia Mini, alafu akaja Derek bwana. Kama kawaida yake anarekodi. Na wakati anaendelea kurekodi sasa, kabla hajafika Mbali bwana, kamba ikaanza kukatika taratibu bwana. Na jamaa alipofika katikati sasa, ile kamba ikakatika bwana, akaanza kuning'inia kwa mikono. Oya, Eva alichanganyikiwa sana. Meni ikabidi arudi bwana kuja kumsaidia mshikaji bwana, akaweka mikono yake pale nini, akamzungusha na miguu, alafu wakawa wanaenda mbele taratibu taratibu. Baadaye jamaa uzito ukawa umezidi bwana, akaachilia na kuanguka bwana. Meni alichanganyikiwa vibaya mno. Eva naye akakimbia kuelekea mtoni kwenda kumtafuta mumewe rafiki yangu. Jojo yule mlinzi wa pale sasa akapiga simu kuita ambulance. Eva akamtafuta sana mumewe na alivyomkuta akamkuta jamaa ameumizwa vibaya mno. Siku inayofuata sasa Eva pamoja na Jojo wanambeba Derek na kumuingiza kwenye ambulance. Lakini muda huo sasa polisi wakamkataza kabisa Eva kuingia kwenye gari ya mgonjwa bwana. Lakini yule dogo Meni alikuwa ameshatoroka kitambo sana kwa sababu alikuwa anaogopa kilichotokea. Na dereva akamwambia kwamba hauwezi ukaingia kwenye hii gari kwa sababu insurance ya Zipline hairuhusu kuingiza mtu mwingine, mgonjwa peke yake ndo anayeruhusiwa. Wakampa kadi ya hospitalini na kuondoka bwana. Eva akachukua bodaboda akaanza kuwafuata bwana, lakini kabla hajafika mbali kuna gari ikamblock bwana na akaanguka. Lakini kuna mtu akatokea na gari pale akampa msaada bwana, akaingia kwenye gari moja kwa moja mpaka hospitalini. Alipofika hospitalini, nesi akamwambia kwamba hatujapokea mgonjwa anayeitwa Derek. Eva akaonyesha ile kadi ya hospitali, lakini yule dada akaconfirm kabisa kwamba Derek hayupo hapa kabisa. Eva akachanganyikiwa sana, akapiga simu ya Derek, lakini akasikia kuna simu inaita mawodini huko, akaamua kwenda kuangalia. Alipofika huko akakuta ni watu wengine, amepigiwa na mumewe bwana. Akachanganyikiwa sana, mlinzi pale akamtoa bwana. Eva akaenda hospitali kadhaa kwenda kumtafuta mumewe, lakini kila hospitali wakasema hayupo. Siku iliyofuata baba yake Derek na dada yake Derek Sandy wakaja, wakaenda moja kwa moja mpaka polisi. Eva akaelezea kila kitu kilichotokea, akaonyesha video ambazo jamaa alirekodi na akampa polisi ile kadi ya hospitali aliyopewa. Na inspector akawa amegundua kwamba Derek hajapelekwa hospitali yoyote maeneo yale baada ya kupiga simu kote. Na Eva akasema kwamba madaktari walinikataza kuingia kwenye ambulance, lakini baba yake Derek akasema au wewe umeanza kutumia madawa ya kulevya tena. Akaanza kuwa na wasiwasi na Eva. Polisi akasema kwamba inawezekana Derek ametekwa, maana Wamarekani wengi matajiri wamekuwa ni target kubwa sana na majambazi wa eneo letu hili. Lakini baadaye wakaenda moja kwa moja kwenye Zipline. Mmiliki wa Zipline akasema mimi simfahamu kabisa Meni, yani yule dogo, kwa sababu ndo ambaye aliwapeleka na akatoweka baada ya hilo tatizo kutokea na hafanyi kazi pale. Na Emma alipokutana na Jojo, yule jamaa alikuwa anawasaidia, Jojo akasema mimi udada simjui na sijawahi kumuona hata siku moja, na akamwambia polisi kwamba Eva pamoja na Derek na huyo Meni hawajawahi kuja hapo hata siku moja. Anashangaa kwa nini udada amekuja leo na kusema walikuja jana hapo. Emma alipata hasira sana, akamuinua Jojo bwana na kutaka kumtandika, lakini Jojo kwa sababu alijua kuna polisi pale akakaza bwana kwamba hajawahi kuwaona bwana, mimi sijawahi kuwaona nyinyi hata siku moja. Mmiliki akasema naomba aondolewe huyu hapa, ananiharibia biashara. Walivyorudi polisi, yule inspector akainua simu na kumuonyesha kwamba ili tukio lilikuwaje, hebu nielezee kuhusu hili tukio ambalo limetokea juzi usiku. Eva akamwambia huyo bizi aliniletea ukorofi, mimi nikatandika watu wake. Na yule polisi akamwambia kwamba wewe unatumia madawa ya kulevya, na kwa namna hiyo inawezekana bizi amemchukua mumeo kwa sababu ya ukorofi wako. Sasa Eva akasema sasa mimi naenda kumtafuta mume wangu. Familia yake na yenyewe ikamjoin na kwenda kumtafuta mitaani, wakaprint makaratasi nini, wakawa wanauliza watu kila kona, lakini baadaye wala hata hawakufanikiwa kumpata. Usiku nyumbani tena, baba yake Derek akamuuliza kwamba umesharudi kwenye madawa yako na umefanya haya yote kumpoteza mwanangu kwa sababu ya kitendo chako cha juzi cha kupigana na watu club. Lakini Eva akasema nadhani inspector yule anafanya kazi na Biz, ndio maana hakuna chochote kinachoendelea kwa ajili ya kumtafuta mume wangu. Kwa hasira sasa babake Derek akaamua kuondoka yeye na familia yake warudi Marekani, wakamwacha Eva pale. Sasa hapo picha likaanza. Eva akaamua kumtafuta mume wake manually yeye mwenyewe. Akarudi kule kwenye zipline. Kulikuwa mtu anaingia pale, lakini yeye akalazimisha, akamchomoa yule mtu, akalazimisha kwenda yeye kwenye zipline. Wakati huo Jojo ana mind, anachukua radio call anataka kupiga. Eva akamchomekeza na yeye pale kwenye nini? Kwenye zipline na akasepa naye mwanangu. Eva akaenda naye katikati ya zipline bwana, na akasema mimi nakuachia hapa hapa usiponiambia ukweli. Akawa anamrekodi bwana. Jojo akaongea kila kitu, akamwambia Meni, yani yule dogo ndio yupo behind kila kitu, ndio alikuwa anashirikiana na Na yule jambazi ambalo limemteka nani? Mumewe. Na yeye ndo alipigia simu ambulance. Na Meni ndo alomwambia adanganye kwamba hawajui na kwa sasa hajui hata Meni mwenyewe yuko wapi. Eva akachukua ile simu na kupeleka moja kwa moja kwa inspector na kumuonyesha inspector kitu alichokifanya. Lakini baada ya kumsaidia yule polisi akaamuru askari wamkamate Eva bwana. Eva bwana akataka kutoroka na kuanza kuwatandika pale polisi. Lakini kwa sababu polisi walikuwa wengi sana wakamdaka bwana na kumtia pingu. Na yule inspector akamwambia amekamatwa kwa kosa la kumlazimisha Jojo kutoa ushahidi huku akihatarisha maisha yake, yani akitaka kumuua, na watamsafirisha kumpeleka Puerto Rico ambako huko sasa ndo kesi itakakoendeshwa bwana. Basi wakamuingiza kwenye meli akiwa na usimamizi wa polisi mmoja bwana, huku ametiwa pingu. Lakini muda huo akaomba kwenda msalani, kumbe alikuwa na mipango yake kichwani. Polisi akakubali na kumpeleka mpaka chooni. Polisi akasimama mlangoni kwa sababu mikono yake ilikuwa imefungwa. Eva akamwambia polisi, njoo unisaidie univue nguo sasa ili niweze kupupu. Na polisi akakaa pale anamwangalia. Na hapo demu akaomba apewe tishu bwana. Ile polisi anainama bwana. Eva alimtandika polisi chali, akachukua funguo na kujifungua pingu. Akatoka nje ya boti na kurukia kwenye maji bwana. Baadaye akawa yuko nyumbani anabadilisha nguo, anavaa nguo za kivita sasa. Baadaye bwana Eva akaenda kwenye ile klabu tena ambayo Mani aliwapeleka sasa. Kwa mbali akamwona dogo anacheza, ni watoto wa kike wamemshika kiuno nini, dogo ana enjoy muziki. Basi Eva akakaa chini na kusubiri mpaka muda mwafaka ufike. Baadaye akamwona dogo anatoka anaenda chooni bwana. Eva akainuka na kumfuata moja kwa moja na yeye. Alivyoingia akafunga mlango, akamkwida dogo bwana, akamtandika na kumwambia hebu niambie ukweli. Akamuingiza kwenye choo, tundu la choo mle, anamnywesha maji. Derek akamwambia mimi sijui chochote. Akamwambia Jojo amekudanganya tu kwa sababu aliogopa kukamatwa na polisi, lakini mimi sijafanya chochote na sielewi chochote hapa. Eva akatoa kikaratasi ambacho amewachora wale dereva na dokta wa ambulance. Meni akasema hao ni jamaa nawajua, ni Omari pamoja na Tito. Hao ni majambazi wakubwa sana maeneo haya. Eva akamwambia naomba unipeleke waliko hawa. Lakini Meni akamwambia twende nyumbani kwanza. Wakaenda nyumbani kwa kina Meni usiku ule. Na mama yake Meni akajua kwamba mwanangu leo ameleta mzigo rafiki yangu. Lakini Meni akaelezea kwamba huyu ni rafiki yangu. Baadaye akampeleka chumbani kwake na kumwambia apumzike bwana. Ilipofika asubuhi, Meni akachukua gari yake na kuondoka na Eva kwenda kumtafuta Derek. Wakafika maeneo mengi sana na kuuliza watu, lakini wakiwa njiani sehemu fulani akaona posta imebandikwa ukutani ikiwa na alama ambayo wale majamaa wa ambulance walikuwa wamechorwa hizo tattoo. Na alivyoona ile posta ilikuwa imeandikwa kabisa kwamba kuna mapigano sijui nini na nini sehemu fulani bwana, na ile tattoo kama alama yao. Basi Meni pamoja na Derek wakaenda moja kwa moja. Basi Meni pamoja na Eva wakaenda moja kwa moja mpaka lile eneo. Meni akamwambia Eva, wewe tulia humu kwenye gari, mimi nakuja, ngoja nikakague kague kunaendeleaje huko. Na dogo akachukua simu akampigia video call, akaingia mle ndani, akaa anatembea huko ameshika simu yake na kuonyesha kwenye video call watu waliomo mle ndani. Baadaye sasa Meni akawa amemuona Tido na Omar wanaondoka bwana. Eva alivyoona akamuona Tido anaingia kwenye gari na yule nani Omar. Eva akachukua gari ya Meni na kumwacha Meni pale pale kudadadeka, akaanza kuwafuatilia. Chap, akamtumia location anakoenda Meni. Baadaye Tido akapaki gari sehemu, wakaanza kuingia mitaani, yani mitaa fulani hivi kama Keko Machungwa hivi. Lakini kumbe jamaa alikuwa amemshtukia. Jamaa akachukua lungu bwana na kutaka kumtandika nalo, lakini demu akalikwepa. Eva akamzidi nguvu bwana, akamtandika mpaka kumchukua na kumuingiza kwenye jumba moja hivi na kuanza kumuuliza. Jamaa alikataa kabisa kumwambia chochote. Eva akapata hasira bwana, akachukua peni akamchoma nayo tumboni kudadeki. Kwa yale maumivu jamaa ikabidi aongee tu, akamwambia kuna jamaa ambaye yeye ndo alimchukua na kwenda kumpeleka sehemu, mimi sijui alimpeleka wapi kwa sababu mimi nilikuja tu kusaidia. Sasa Eva akachukua simu ya yule jamaa na kuanza kumtumia Omar message sasa kwa kutumia hiyo simu na kumuuliza yuko wapi. Na alipofika kule jamaa likaanza kumtandika bwana, wakatandikana pale, lakini jamaa likamzidi nguvu Eva. Eva ikabidi achukue bastola na kumtandika jamaa na kufa pale pale. Lakini sasa kwa bahati mbaya akawa amepoteza ushahidi sasa na hajui sasa atampataje. Siku inayofuata inaonyesha Eva amekamatwa, yuko jela. Polisi akamwambia, yani wewe tangu uje hapa kisiwani kwetu umeanza kutuletea matatizo sana, na sasa tunakuhukumu kwa kosa la kumuua mumeo na kuua watu wote uliowaua hapa kisiwani. Hiyo ni milele jela au unanyongwa, na sasa tunakupeleka bara ili ukahukumiwe huko na kuwekwa jela. Na yule inspector akamwambia baba yake Derek amesema tukupe adhabu mbaya sana kwa kitendo ulichokifanya. Lakini ile jioni wakawa wamemchukua Eva na kumuingiza kwenye gari, wanatembea naye porini, kitu ambacho Eva akashtuka akasema hawa hawanipeleki kisiwani kule, na hapo akajua kabisa kwamba hawa jamaa wanaenda kuniua bwana. Baadaye polisi wakasimamisha gari sehemu moja hivi katikati ya pori ambako wakashuka na kuanza kuchimba shimo bwana, yaani wakaanza kumchimbia kaburi wakati yupo hai. Da. Baada ya kuona yale, Eva alichanganyikiwa sana, ikabidi avunje kidole chake ili aweze kutoa pingu mkononi mwake. Akafanikiwa bwana. Polisi hawakugundua hilo kitu bwana. Wakasogea kwenye mlango na kufungua ili wammalize. Ile anatoka tu, alimtandika yule polisi, akamuua, akaenda kumfuata yule mwingine naye akamuua na kumtia koleo la shingo rafiki yangu. Baadaye akachukua simu na kumpigia inspector akiwa amelala na mkewe nyumbani. Na Eva akamwambia, nakuomba uje kwenye chumba cha mwanao. Oya, inspector alichanganyikiwa bwana. Akachukua bastola yake na kuamka moja kwa moja na kwenda chumbani bwana. Akamkuta Eva ameshika mashine huku amempointia mwanae. Eva akamwambia, leta hiyo bastola yako kabla sijaua mtoto wako. Akamwambia, naomba uniambie ukweli wote. Usiponiambia ukweli naua mtoto wako na wewe nakuua. Jamaa akasema, kusema ukweli, mumeo amechukuliwa na genge moja la majambazi. Sio hata bizi, ni mwingine. Na yupo kwenye hospitali ambayo anatakiwa kutumiwa damu yake. Sasa watamnyonya damu yake Derek na kuingiza damu hiyo kwa huyu jamaa mwingine, ni mkuu wa genge la uhalifu ili yeye apone kwa sababu ana kansa. Yule inspector akaendelea kwa kusema, yule dokta alimkataza kabisa kuongea chochote kwa sababu huyu dokta ashawahi kumsaidia mtoto wake kupona, kwa sababu kuna kipindi mtoto wake takiwa afariki kabisa, aliumwa sana. Eva akamwambia, chagua, ni kuue au ujiue wewe, shika kisu. Lakini baadaye Eva akaondoka na kwenda moja kwa moja kwa Mani, akamwambia kwamba, na Eva alikuwa jua tayari mumeo ameshakufa kwa sababu alishanyonywa damu. Akaenda moja kwa moja kwa Mani na kumwambia, mdogo wangu, mume wangu ameshafariki. Akalia sana, lakini Mani akamwambia inabidi uondoke kesho uende Marekani haraka kabla hawajakufuata na wewe. Lakini Eva akasema hapana, mimi sikubali. Asubuhi iliyofuata akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile hospitali ambayo Derek alikuwa amewekwa. Eva akamshika Lisa na kumtia knuckles za maana. Akachukua kadi ya Lisa na kuingia nayo moja kwa moja hospitalini. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule daktari. Akamzingua yule daktari na akamwambia, niambie ukweli, mume wangu yuko wapi? Amefariki, yuko wapi? Baada ya kuteswa sana, yule daktari ikabidi aongee tu ukweli kwamba mumeo bado yupo hai na tunataka tumtumie sasa hivi. Akamwambia, na kushauri achana tu na hili jambo kwa sababu hawa jamaa ni wabaya sana na wanaweza kukuua chap dakika 0. Na daktari akamuonyesha kamera pale kwamba huyu jamaa ndo anaingia sasa hivi na mumeo, ndo tunataka tufanye hiyo kazi ya kuhamisha damu kutoka kwenye mwili wa jamaa kwenda kwa huyu jambazi. Na kumbe alikuwa ni Silvio bwana, yule mmiliki wa club. Sasa dokta akamchukua Eva kama msaidizi wake bwana, wakaenda moja kwa moja kuonana na Silvio. Muda huo Silvio akaanza kumtamani tamani Eva bwana, na Eva alikuwa pale kama nesi. Wakaanza kufanyaje? Kumkagua bwana. Lakini baadaye kwenye chumba cha upasuaji dokta akaanza kumtoboa nani? Derek, ili atoe damu yote na kuipeleka kwa mshikaji. Na Eva sasa kazi yake ilikuwa ni kumchoma sindano nani? Silvio, ili apate usingizi. Kumbe amemchoma sindano ya sumu bwana, ya kumlaza tu ovyo ovyo yani na kumchanganya. Baadaye jamaa alivyokuja kuamka sasa, kuangalia kile kichupa alichochomwa nacho, kumbe kilikuwa kingine. Eva akachomoa bastola aliyoificha chini ya kitanda bwana na kuanza kuwatandika mmoja baada ya mwingine, akawachapa wote kasoro Silvio. Eva akamtoa mumewe, lakini Silvio akaanza kumwambia, hebu mwache huyo, mimi nataka nimtumie huyo anisaidie matatizo yangu. Nimetafuta watu wengi sana hapa lakini sijai kupata, ila mumeo ndio mimi na yeye tuna match. Nitakupa hela nyingi sana ukimwacha huyu jamaa. Lakini Eva wala hata kusikia, akamchukua mumewe na kuanza kusepa naye. Alipotoka nje, vijana wa Silvio wakaanza kumrushia risasi bwana. Akawatandika na yeye akawatandika vibaya vibaya, akamuua yule, akaanza kusepa, anakimbia, wakaingia kwenye lifti. Walipokuwa ndani ya lifti, Eva alilia sana baada ya kumuona mumewe yuko hai. Walikimbia sana, Silvio pamoja na wafanyakazi wake wakaanza kumtandika, lakini Eva bwana akatandika bastola kwenye mitungi ya gesi bwana. Mtungi wa gesi ukalipuka pu. Silvio akaruka huko, moto ukaanza kumuunguza mguu wake. Lakini muda huo sasa Eva akaenda kumdaka Silvio bwana na kuingia naye kwenye gari yake huko amempointia nini mashine bwana. Akamwambia dogo Meni kwamba tupo njiani tunakuja. Lakini Silvio akaanza kuwatukana bwana. Eva akamtandika bastola ya mkono. Silvio akachomoka kwenye gari akaruka bwana, wakati gari inatembea, na akaingia kwenye gari ya wafanyakazi wake kwa sababu walikuwa nyuma yake bwana. Sasa Eva na Derek bwana wakaiendesha ile gari mpaka sehemu, kumbe Meni alikuwa ametengeneza boti, ameandaa na watoto bwana kibao pale kwa ajili ya kusaidia kuzuia njia, jamaa akiwa anakuja na askari wake. Madogo akasukuma magari kuzuia njia bwana. Na Silvio alivyofika pale, watoto wakaanza kurusha nazi bwana, rusha nazi za maana kwenye magari ya mshikaji. Jamaa akapiga mashine juu bwana. Meni pamoja na marafiki zake bwana wakaingia kwenye mtumbwi aliotengeneza Meni wa mianzi, wakaanza kwenda mdogo mdogo huku upande wa pili madogo ameshika kamba wanavuta. Anaambia vuteni, hao wanakuja, vuteni. Lakini muda huo sasa Silvio pamoja na watu wake wakaanza kurusha mashine, walikuwa wameshafika pale. Jamaa ikabidi warukie ndani ya mto, lakini baadaye wakafanikiwa kwenda upande wa pili. Na upande wa pili kulikuwa kuna gari imeandaliwa kabisa. Wakaingia kwenye ile gari na kuanza kusepa kwa spidi za maana. Meni sasa akafanikiwa kuwachukua Eva pamoja na Derek mpaka nyumbani kwao kwa wazazi wake. Jamaa wakawa wanawapa watu hela, yani wanawalipa ili waonyeshe yale maeneo. Yale maeneo juu yalikuwa Ni maeneo ya watu masikini sana. Na jamaa alivyoenda kwenye nyumba ya kina Meni sasa, kama amefanikiwa kufika kwa sababu alikuwa amewalipalipa watu mitaani. Akamwambia namtaka Derek, yuko wapi? Meni akamwambia mimi sijui aliko bwana. Na Meni alikataa kabisa kumwambia chochote. Na Silvio akataka kumzingua mdogo wake Meni, lakini mama yake Meni akawa mkali sana kwa Silvio. Silvio akaamua kumwacha bwana. Silvio akaanza kutafuta kila sehemu kwenye ule mtaa bwana, na kuanza kuambia watu wote kwamba naomba mnitafutie huyu mtu, msipompata nitawaonyesha. Lakini sasa muda huo Eva akaanza kupunguza mmoja baada ya mwingine, anawatandika, anawatandika, anawatandika. Na kuna mjamaa mmoja kama ameingia sehemu alikojificha Derek, lakini Derek naye alikuwa amechoka sana, lakini akajitahidi kumtandika jamaa na kumuua naye. Na Silvio alivyoona wafanyakazi wake kadhaa wametandikwa, wameuliwa, bwana akapata hasira, akachukua mashine mwenyewe na kuanza kumtafuta sasa kwa hasira. Baadaye wakakutana na kuanza kupigana bwana, katandikana pale. Silvio alimpiga sana Eva, lakini baadaye Eva akajitahidi na kumkamata mshikaji rafiki yangu, akamwekea kisu shingoni. Polisi wakawa wamemchukua Derek na kusogea naye kwenye eneo la tukio. Kila mtu alikuwepo pale, wanakijiji wote walizunguka. Polisi wakamwambia mwache huyo, lakini muda huo huo sasa Biz naye akawa ametokea pale, akamkataza Eva na kumwambia acha, usifanye hiki kitu. Akachukua kisu na akawaambia wale watu pale na polisi kwamba kuwateka pamoja na kuwanyanyasa wageni wetu, yani watalii, sio vizuri. Akawaambia watoto kwamba jizuieni macho bwana. Jamaa baada ya kuchukua kile kisu, kumbe yeye ndo alikuwa anataka kumchinja Silvio, kwa sababu Silvio alikuwa ni mbabe wake siku nyingi sana. Akamchana pale pale fya na kuambia polisi, mimi nitawapa hela mara mbili, waachieni hawa waende, kwa sababu wale polisi walikuwepo pale kwa sababu Silvio alikuwa anawalipa pale. Unajua. Basi Meni akawachukua rafiki zake na kuwapeleka karibu na bahari ili waingie kwenye boti wasepe zao na kurudi Marekani. Wakakumbatiana pale na kufurahi nini. Eva na mumewe wakaingia kwenye boti na filamu yetu ikawa imeishia hapo. Usisahau kusubscribe tafadhali, naomba usubscribe.